Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Disemba 12, hii leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne, tunakutana hapa katika Sports Gear, kipindi kinachokujia kupitia PMTV, sehemu ambayo huwa unajuzwa taarifa mbalimbali za kimichezo za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina Petro Mzigu ndiye naye kukaribisha siku ya hii leo, lakini vile vile siko peke yangu. Kwa upekee kabisa tuko na wageni ambao tutaenda kujadili nayo yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Of course ni mgeni sio wageni. Niko na Juma Shaban ambaye yeye ni sura ambayo umezoea kuiona mara kwa mara, lakini vile vile tupo na Kisugu, mtu ambaye pia umezoea kumuona mara kwa mara, lakini katika Sports Gear hayupo mara kwa mara. Hii leo tunamkaribisha Kisugu. Kwema?
Kwema kaka, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema.
Au sio? Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda vizuri. Kwenda vizuri kabisa, nakwenda sawa sawa. Tumekuwa na wiki ya mchaka mchaka, tumekuwa wiki na maumivu, lakini otherwise yote kwa yote yaliyotokea ndio yameshatokea, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Maisha lazima yaendelee. Juma, uko vizuri?
Salama, kwema.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Mzee wa Toronto.
Namshukuru Mungu.
Au sio? Bwana, kwa udhamini mkubwa wa PMBet, wao wanatuwezesha sisi ukaa hapa kupitia www.pmbet.co.tz. Unaweza ukaingia hapo na kukutana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakawa ni murua kabisa kwa ustawi wa uchumi wako na ustawi wa maisha yako. Cha kufanya ni kuingia hapo na kubashiri mechi mbalimbali ambazo unakuwa unashuhudia, lakini vile vile kwenda katika michezo ile ya kasino na kuweza kucheza hapo. Kuna zawadi mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoka hivi sasa. Kuna X-Trail Nissan, lakini vile vile kuna Toyota Harrier. Hizi zote zinakuwa zinatoka kwa yule ambaye anakuwa anatembelea www.pmbet.co.tz. Ukiingia hapo kuna maelezo yote ya namna gani unaweza ukajishindia kibunda cha pesa, namna gani unaweza ukajishindia pikipiki, namna gani unaweza ukajishindia Toyota Harrier, Nissan X-Trail na mambo mengine kibao. Na kuna jamaa jana katoka na X-Trail?
Yeah. So jamaa alikuwa mdada yule.
Ni mdada, ya, ni mdada alikuwa.
Kutoka Dodoma. Baada ya kupigiwa simu na yeye ndo alikuwa ndo mtu pekee ambaye alikuwa anacheza hii michezo ya kubashiri. Kwa hiyo baada ya kupigiwa simu alikuwa na furaha sana. Kwa naamini kwenye maisha yake kuna kitu ambacho kakiongeza mwishoni mwa mwaka huu.
Na wewe una nafasi ya kuibuka na ushindi huo www.pmbet.co.tz, ama unaweza ukagusa link ambayo inapatikana katika eneo hili hapa la description chini ya video hii, na utakuwa katika eneo zuri kabisa la kuweza kufaidika na hayo. Hivi sasa tunaenda kuifungua gia yetu nambari 1. Hiyo ni gia ya kwanza na gia pekee pengine ambayo utakuwa nayo siku ya leo. Kwa ukubwa zaidi leo tunaenda kuangalia yale ambayo yanajiri katika soka la Tanzania, hususan kwa asilimia 90 tutaangalia yale yanayotokea katika klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia jezi ya mgeni wetu unaweza ukaona kwamba hii leo maalum kabisa kwa asilimia 90 ya Sports Gear tutakuwa tunaenda kuangalia yale ambayo yanatokea ndani ya Simba. Bwana Kisugu, uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri.
Kama ulivyosema.
Nashukuru Mungu kwa mara nyingine tena kunikaribisha katika studio hizi, studio bora, studio za kisasa kabisa. Kiasi kwamba kujionea watoto mjini nimeenjoy. Lakini moja umesema nimezungumzia Simba na namna ambavyo umesema nimevaa jezi, lakini pia tujue kwamba leo wana Simba tuna jambo letu katika uwanja wa Chamazi Complex pale.
Kisugu bwana. Yeah.
Simba Queens na JKT Queens kinapigwa pale
JKT.
Baada ya kuwatoa Yanga.
katika ngao ya baada ya kuwapiga Dar es Salaam Young Africans katika ngao ya jamii. Kwa sababu leo unapozungumzia ngao ya jamii, sisi ndio mabingwa Simba Sports wa ngao ya jamii. Tumewafunga Dar es Salaam Young Africans kule Tanga kwa mikwaju ya penalty, lakini leo tunakwenda kucheza na JKT Queens ili kuhakikisha ile azma na mipango ya Simba mwaka huu inakwenda kuwa sawa sawa. Kwa sababu mipango ya Simba mwaka huu kuhakikisha kwamba kila taji lilokuwa mbele yetu kulichukua. Kwa hiyo taji la kwanza tumeanza kuchukua ngao ya jamii kupitia Simba.
Hiyo kwa Simba zote unazungumzia wale under 20, timu ya wanawake.
Nazungumzia Simba zote. Yaani unajua mipango ya Simba tunapoamua kwenda kuipanga, hatuendi kuipanga nusu nusu. Simba wanakwenda kupanga msimu mzima, malengo ya Simba ni nini? Kwa hiyo unapozungumzia under 20, unapozungumzia under 17, unapozungumzia Simba Queens, unapozungumzia Simba Sports, yote yani inakwenda kwenye mipango ya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mipango ya Simba mwaka huu kuhakikisha kwamba yani tunachukua ubingwa wote ambao ulikuwa Mbele yetu. Tumekwenda Tanga, tumechukua ngao ya jamii na leo tunakwenda Chamazi Complex, na namna ambavyo tulivyoandaa Simba Queens, naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Baadaye tutakupa nafasi ya kuita mashabiki wenzako kufika pale Chamazi kwa ajili ya mchezo huo. Lakini tukianza na tunasema sura ya taasisi kwa maana ya timu ya wanaume ya wakubwa ya Simba Sports Club. Tarehe 28 mwezi Novemba mwaka huu, Benchika Abdelhak anatangazwa rasmi kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Anachukua nafasi ya Robertinho na baadaye Kadena ambaye alishika timu kwa muda. Kwa kipindi hichi cha wiki mbili mpaka hii leo tarehe 14, unahisi kuna mabadiliko yote yametokea ndani ya Simba kama taasisi kwa ujumla?
Si kuhisi, nimeona mabadiliko. Maana kuna kuhisi na kuona.
Wewe umeona mabadiliko.
Toka Benchika alivyokuja Simba Sports, tumeona mabadiliko wana Simba. Tumeona mabadiliko ya Tanzania. Kuna namna ambavyo Simba performance yake ghafla imekwenda kubadilika. Lazima nikiri kwamba ukiangalia mechi tatu nne nyuma zilizopita, spirit ya Simba kwa wachezaji ilikuwa down. Mashabiki, wapenzi, wanachama baadhi yao tayari walikuwa wameshakata tamaa. Kuna namna ambavyo timu yao performance ilivyokuwa. Lakini Benchika alivyokuja kwa muda mchache tukaenda kucheza mechi na Jwaneng Galaxy ile Botswana, tulivyotoka Botswana tukaenda kucheza na Wydad. Namna ambavyo watu walivyoona performance, kuna kitu ambacho tayari kimerejea kwenye Simba Sports. Kuna jambo kubwa ambalo Simba Sports tunaliona mbele yetu linafanyaje? Linakuja. Chini ya Benchika. Unapozungumzia Benchika unakwenda kuzungumzia mwalimu bora kwenye bara la Afrika. Jana nafikiri kwamba ulikuwa unafuatilia zile zawadi ambazo tuzo zile za walimu Za Afrika.
Tuzo tuzo za CAF za Afrika.
Ameshinda yule Morocco.
Walid Regragui, kocha wa timu ya taifa ya Morocco.
Walid yule. Lakini mimi kwangu mshindi ni Benchika. Mimi kwangu mshindi Benchika. Kwa sababu gani mimi kwangu nasema mshindi Benchika?
Kisugu. Una Aliou Cisse pale wa Senegal.
Benchika.
Una Walid Regragui.
Kwa nini mimi nimetaja Benchika? Tuna nchi 54. Fanya maksimamo madogo kwenye nchi 54, kila nchi toa vilabu 15 ambavyo vinakwenda kushiriki ligi. Umeona vizuri?
Ndio.
Ukipiga hesabu vizuri unakuta zaidi ya timu 600 na something ambazo ziko mbele yake. Katika hizi timu 600, timu 600 hizi na something ukiziweka mbele yake, si ndio?
Timu 810.
Upande 810. Ukiweka mbele yake maana yake unakwenda kupata makocha 810.
Na 10.
Huo upande wa vilabu ni leo. Kwa hiyo unapopata 810 katika vilabu, Benchika ni mwakilishi pekee ambaye alioteuliwa kutoka kwenye vilabu, sio national team.
Okay.
Sio naeleweka vizuri hapo?
Unaelewa.
Maana yake kwamba jana unapozungumzia Aliou Cisse unakwenda kumzungumzia mwalimu wa national team.
Wa national team.
Sio umeona vizuri? Unapokwenda kumzungumzia yule Faridi, Walidi yule, unakwenda kumzungumzia mwalimu wa national team.
Walid.
Unapokwenda kumzungumzia Benchika ni mwalimu ambaye ametoka kwenye klabu. Si ndio? Kwa hiyo katika timu zaidi ya 800 umesema na 10, kocha bora pekee aliyetoka ni Benchika. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwangu mimi, kwangu Benchika ndio mwalimu bora. Kwa hiyo unapokuja kuizungumzia Simba mabadiliko yake, Simba lazima ibadilike kwa sababu tayari Simba ina mwalimu bora kutoka kwenye bara la Afrika. Na historia ukiangalia ubora wa Benchika, ukiangalia kwenye ligi yetu hii au ukiangalia kwenye nchi yetu hii, mimi nafikiri CV zake bado hakuna mwalimu ambaye kwa hivi karibuni ambazo anaweza kuzifikia za Benchika. Na ndio maana leo performance ya Simba unajiuliza mwalimu huyu amekuja hata wiki mbili wiki tatu bado. Kwa nini Simba imebadilika ghafla? Kimoja cha kitaalamu, siamini kwamba kuna ujuzi mwingi ambao alofanyaje alioweka, isipokuwa Benchika aliamua kuingia tu vichwani kwa wachezaji wa Simba kwenda kuwatengeneza psychology.
Hauhisi kama ni morali ya mwalimu mpya?
Ukiachia morali moja, lakini pili ameingia kwenye vichwa vya wachezaji kwenda kuitengeneza psychology ya wachezaji ambao sasa wameamua kupambana kutokana na hali halisi jinsi.
Lakini Kisugu hapo tuzungumze kwa namba labda. Mabadiliko yepi hasa ambayo unayazungumzia ikiwa tukijaribu kuangalia mara ya mwisho umetoa Botswana, Jwaneng umempiga ngapi?
Kwa mara ya mwisho Botswana tuliwafunga goli 2.
Mnafunga 2-2.
2-2.
Haya, tukitoka hapo twende Morocco, Wydad.
Yeah.
Mechi inamalizika Simba na on target 2 kwenye mashuti waliopiga.
Target sawa. Sawa.
Ubora wa mwalimu tunauona wapi ikiwa ameshindwa kwenda kupata matokeo kwenye ardhi ambayo mara ya mwisho mmeenda mmepata matokeo? Na ameenda kucheza na Wydad amepata on target mbili pekee, Wydad ambayo pale pale nyumbani tayari ilishapoteza mchezo.
Kwanza ubora wa mwalimu kuirudisha Simba kwenye njia. Lazima tukiri kwamba kwa muda mfupi huu uliopita Simba tulipoteana. Huo ndio ukweli. Management, wachezaji, mashabiki. Tulipoteana. Kwa ubora kwanza mwalimu naamini vile vyote ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye club. Wakati mwalimu anakuja anajua anakwenda kukutana na klabu ambayo hivi sasa iko katika pressure gani. Kwa kwanza ubora wake kabla ya kuangalia kwenye pitch, kuja Utulivu ule utulivu.
ule utulivu tu uliopo.
Kwanza ubora ndio ulianza pale wa mwalimu. Kabla tujaangalia kwenye nini? Kwenye pitch.
Kwenye pitch.
Kwanza alipokuja kutengeneza huu utulivu, leo hii wote kwa ushahidi tunakwenda kucheza tarehe 19 dhidi ya Wydad. Tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Na watakaokwenda kujaza ule uwanja ni wana Simba. Lakini wana Simba ambao ukikumbuka wiki mbili zilizopita walikuwa wanatoka katika mitandao wanasema hatuendi kuiona nini Simba Sports.
kujaza ni 60,000.
Maana yake wamefanyaje? Wamesusa.
Kisugu, kujaza ni 60,000 unazungumzia watu.
Tumeshawahi kujaza uwanja sio mara moja sio mara mbili. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka record.
Lakini katika hali hii
Sisi ndio watu wa kwanza kuweka rekodi kwenye nchi hii. Tunacheza na Al Ahly siku ya Jumanne mechi saa 10. Saa 9 uwanja umejaa. Maafisa wa Al Ahly wanafika uwanjani wanauliza, jamaa anasema leo Watanzania wana sikukuu. Wanasema hapana. Watu wametoka makazini wamekuja kuisupport timu yao. Sisi ndio wataalamu kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa kuliko mtu mwingine yoyote. Sisi Simba Sports.
Sasa tunaangalia hali iliyopo hivi sasa.
Nasema hivi, hali hii iliyopo imeshatulia. Na kizuri zaidi Benchika amewaita mashabiki wa Simba. Jana naamini mlikuwepo pale, niona kwenye interview uwanja wa nani airport pale.
Tulikuwepo. Uwanja wa ndege,
Sio? Benchika anakwenda kuwaita wana Simba. Anawaambia tunakwenda kucheza fainali tarehe 19. Fainali ya kwanza. Angalia Benchika anatumia akili kubwa. Aliposema fainali ya kwanza maana yake kuna fainali ya pili na ya tatu. Yeye anasema twendeni tukacheze fainali ya kwanza. Na wana Simba wanajua hatima ya Simba kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika iko mikononi mwa Wydad.
Kisugu, hicho kipimo cha kujaza uwanja sio kwamba tukianzia siku ya Ijumaa hapa. Sababu Simba anacheza Ijumaa.
Ijumaa sio kipimo kwa sababu ni kweli Simba anacheza, lakini kuna utofauti kati ya Tanzania Prison na ni Mtibwa Sugar na Wydad.
Kagera Sugar na Wydad.
Si umeona vizuri? Kwa hiyo hii mechi ya Kagera Sugar, si ndio? Tusitengeneze matumaini sana kwenda kujaza uwanja wa Uhuru, si ndio? Lakini watu wanakwenda kwenye vita. Kuna lugha moja kule wanasema vita ni vita bora. Tunajua tunapokwenda kucheza na Wydad, tunakwenda kucheza na klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio umeelewa vizuri? Tunajua tunapokwenda kucheza na Wydad, tunajua ni sehemu ambapo wanaweza kutupeleka robo finali kutengeneza matumaini ya klabu bingwa, au mwaka huu ndio mwisho wetu wa kwenda robo finali ya klabu bingwa. Kwa kila mwana Simba target yake, kila mwana Simba nguvu zake kuiona Simba inakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Inakwendaje? Moja, kwenda kuisupport zile ya Wydad. Na ndio maana mwalimu wetu Benchika akasema mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, njoeni
mwicheze fainali ya kwanza.
Kisugu, hapo hapo kwenye barua ya utambulisho wa Benchika, si ndio? Na hata baada ya habari alikuja akasherehesha kwamba kwenye haya majukumu ambayo kapewa Benchika, ina maana timu itamwachia mwalimu maamuzi yote. Kwa watu wakaenda mbali, kwa sababu akaangalia pia msimu uliopita wakati anaondoka Zoran Maki anasema miongoni mwa sababu pia ni kuingiliwa kwenye utawala wake, si ndio? Kwa hiyo inaonyesha pia hata kipindi cha Robertinho pia kuna sehemu za utawala wa Robertinho viongozi walikuwa wanafanyaje, wanaingia. Unaamini kwamba hili inawezekana likawa ni sehemu salama kwa upande wa Benchika, kwa sababu hawa ni walimu wa pili ambao wanaondoka na doubt zikiwepo zile zile niseme au kuingiliwa kwenye issue zima za kiutawala?
Kwanza mimi niseme, kwanza nikushukuru kwa swali zuri hili. Kwanza mimi niseme sitaki kuishi kwenye dhana. Sitaki kuishi kwenye dhana. Kwamba kuona kwamba management ya hizi timu zinakwenda kuingilia taaluma ya mwalimu walofanyaje? Walimu kabisa. Yawezekana walimu wanasema haya kwa kutaka sehemu support ya watu waendelee kufanyaje?
Kwa support. Lakini ninachojua kuna muda kumshauri mwalimu kwenye football ni jambo la kawaida. Lakini si kumuingilia. Je, leo mwanataaluma unakubali vipi taaluma yako ingiliwe na mtu ambaye si mwanataaluma? Si ndio? Lakini huyu mwalimu leo
Middle wa Singida aliondoka.
Anakuja.
Baada
Sasa leo muangalie mwalimu, mfano labda mwalimu wa Singida. Tusende sana kwa Singida, tubaki kwenye Simba, lakini tumchukulie mfano. Anakwenda kusema baada ya kufanyika maamuzi ya kuondolewa kwenye timu. Lakini sio sababu ambaye aliyosema mimi leo naondoka Singida kwa sababu timu yangu inafanyaje?
Aliondoka mwenyewe, sio kwamba alivunjiwa mkataba.
Aliondoka kwa sababu zake, alikwenda kuzungumza haya baada ya kuwa South Africa. Sio kama unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ninachoamini siku zote viongozi wana nafasi ya kwenda kumshauri mwalimu, lakini si kumuingilia mwalimu.
Wewe Kisugu na
Leo nikwambie, labda kuna muda mwingine lazima tukubali, kuna mechi za asili duniani kote. Kuna mechi za asili.
Mechi za asili.
Na ndio maana kwa nini nasema mechi za asili, mnielewe vizuri hapa. Kuna kitu duniani kinaitwa dabi. Kwa nini dabi zimechaguliwa timu mbili? Ukienda South Africa utaambiwa kuna dabi. Ukienda Misri utaambiwa kuna dabi.
Duniani.
Kwa nini leo Kagera akicheza na Yanga isiitwe dabi? Kwa nini leo Kagera akicheza na Simba isiitwe dabi? Duniani kote kuna mechi za asili. Mechi za asili kuna mambo yanatokea katika ya mechi. Tunafika mara lazima mwalimu akashauriwa, bwana, hizi mechi zetu za asili tunahitaji 1, 2, 3.
Sugu.
Kizungu.
Kwa nataka kuniambia pia issue ya Manula kuanza kwenye mechi ya dabi ilikuwa ni mambo ya kiasili.
Ilikuwa ni mambo ya asili.
No. Hapana. Hapana. Mimi nafikiri mwalimu alijiridhisha Manula kucheza katika mechi. Na hapa kidogo nipaeke sawa. Kumekuwa na mambo mengi yanatokeza katika hili. Lakini katika watu ambao walipata bahati kufuatilia ili kujua mwalimu Robertinho kwa nini alianza na Aishi Manula, mwalimu alijibu sana kitaalamu.
Manula.
Alisema yeye alichoamini kama mwalimu Robertinho, siku zote umeelewa, match fitness ya goalkeeping inahitajika kwenye kichwa.
Mentality.
Sio, umeelewa vizuri? Yeye alichoamini kwenye physical fitness alivyomuonyesha Aishi Manula kwenye pitch.
Dhidi ya Dar City, si ndio?
Sawa, aliridhika nayo.
Dhidi ya Dar City.
Si umeona vizuri? Kwa sababu unajua kwenye mpira kuna match fitness na kuna physical fitness.
Fitness.
Na utimamu wa akili pia.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu alimuona Aishi Manula kwenye training zake kwenye kiwanja cha mazoezi, kwenye fitness yuko vizuri. Kwa sababu amefanya naye mazoezi sio mara moja sio mara mbili. Mwalimu akajizidisha ndani ya kichwa chake kiko vizuri. Na mwalimu akaona tunakwenda kucheza mechi ambayo inahitaji mtu mzoefu wa hizo mechi. Mwalimu akajizidisha akamchezesha. Lakini leo jiulize,
Kwamba hiyo ya kushauriwa.
yeye mwenyewe kafanya maamuzi yake. Lakini leo jiulize, Aishi Manula amekwenda kucheza Simba, tumepiga kelele kwa nini kaanza muda mrefu ana nini? Mechi fitness hajacheza.
Hajacheza.
National team wamekwenda kumwamini, tuko Morocco.
Na akaanza clean sheet.
Na akaanza.
Na katoka na
Brother, si unanielewa vizuri?
Na yuko kambini kweli sasa hivi?
Sasa hilo kwa kweli bado sijajua, lakini mimi nachojua kwamba wako watu ambao wakujua kwamba Aishi aidha yuko kambini
Hebu lifuatilie.
au tumuulize meneja wa timu.
au hayuko kambini. Nafikiri kwamba swali hilo Ahmed Ally anaweza akajibu. Lakini ninachojua mimi, timu baada ya kuondoka kwenda Morocco, wachezaji wote walipewa nafasi kila mmoja kurudi kwenye familia yake. Maana yake wale waliobaki hawakutakiwa kuwepo wapi? Kuwepo kambini.
Hii sio safari ya kwanza ujue. Jwaneng Galaxy pia hakuwa sehemu ya msafara.
Hajasafiri.
Mechi dhidi ya Wydad pia
Mechi.
Ni kweli, lakini sio Manula tu, hata Mwanuke naye hakusafiri.
hakuwa sehemu ya msafara.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu alipopanga kwenda na wachezaji 22, anajiridhisha nani aondoke naye, nani asiondoke naye. Unajua kila mwalimu ana mipango yake.
Lakini hata Kapteni Boko hakusafiri, si ndio?
Hata Boko hakusafiri. Kwa hiyo kila mwalimu ana mipango yake. Sio mwana mzuri? Na mwalimu Benchika nafikiri pia mlikuwepo wakati mnakwenda kumfanyia interview kwa mara ya kwanza. Alisema atampa nafasi mchezaji yule ambaye atakayemshawishi mazoezini.
Serena. Bila kuzingatia jina.
Hatompanga mchezaji bila kuzingatia jina lake.
Na hajawa mnafiki kwa sababu hili pia tunaona kwa upande wa Onana, si ndio? Mechi ya pili anaanza akiwa chini ya Benchika.
Ya Benchika.
Na nadhani miongoni mwa mechi ya kwanza ya Jwaneng Galaxy alicheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili game ikamkataa. Mechi ya Wydad alikuwa bora sana baada ya kuumia, lakini ndo mabadiliko yakafanyika.
Wydad.
Kwa nadhani mchakato wake umefanyaje? Umeanzia pale pale. Mchezaji anayemconvince mazoezini ndo anayepewa Zaidi nafasi.
Umeanzia.
Na mimi labda niongeze kitu kidogo sana.
Hapo Juma.
Mimi nilipata bahati kuongea na baadhi ya wachezaji wa Simba kuhusu labda kumhoji Onana. Alichoniambia sio vizuri mchezaji kumtajia, aliniambia ukimuona Onana kwenye mazoezi, hayuko mwalimu yoyote ambaye atakayekuja mazoezini akamweka nje Onana.
Yeah. Akamkataa. Sure.
Kwa kile kitu ambacho anachokifanya kwenye mazoezi.
Yeah, mazoezi.
Sio mbona vizuri? Lakini pia na Watanzania kuna sehemu lazima tutoke. Sisi Watanzania tumekuwa ndo watu wa kwanza wa kuwaferisha hawa walimu pindi ndapo wanapokuja katika hizi nchi. Sisi tunatamani wapangwe wachezaji vipenzi vyetu, tunatamani wachezaji wapangwe majirani zetu, tunatamani wachezaji wapangwe wale ambao tunakutana nao maskani kupiga nao story. Na wakikosa kupangwa tutakesha kwenye mitandao. Tutatengeneza maneno ya kusema mwalimu anapangiwa. Si ndio? Mwalimu nao binadamu. Tunazungumza, iko siku mwalimu naye anajaribu kuyasikia maoni ya watu, anakwenda kuyafanyia nini? Kazi.
Kazi.
Tufike mahala tuheshimu mpira ni taaluma, tuachie wenye taaluma zao wafanye kazi.
Kwa hata hivi Chama anavyokaa benchi ni sahihi kwa mujibu wa taaluma ya mwalimu.
Yuko sawa. Brother, angalia kitu kimoja nikupe kumbukumbu ndogo tu fupi. Mechi ya kwanza ya mwalimu Robertinho aliondoka, nakumbuka Simba tulikuwa tunacheza na Ihefu katika uwanja Benjamin Mkapa. Sio umeelewa vizuri? Mwalimu Robertinho anamtoa Clatous Chota Chama.
Kwa madaka ya 37 27 35, kwa madaka ya 35.
Dakika 35.
Uwanja mzima. Maana yake nazungumzia uwanja mzima, na mimi mwenyewe nilikuwepo kwa sababu kelele zilikuwa nyingi, huwezi kusema mimi peke yake siku nani, kwa sababu kelele zangu hazikusikika. Umesikia vizuri? Zikanyanyuka, mwalimu akamlaumu, kwa nini unamtoa Clatous Chota Chama? Sio umeelewa vizuri? Mwalimu akamuingiza Papa Osman Sakho.
Sawa. Afu akaenda akaweka kamba.
Akaeka kamba. Mwalimu akauliza mnasemaje? Kama unakumbuka Robertinho aliuliza, alituuliza mashabiki wa Simba mnasemaje?
Yeah.
Maana yake anasema hii ni taaluma, niachieni taaluma ifanye kazi.
Ifanye kazi.
Lakini leo tujiulize, Clatous Chota Chama first 11 hayupo. Mshabiki gani wa Simba anapiga kelele?
Hapana.
Maana yake hata mashabiki wa Simba tumeshaanza kubadilika.
Okay.
Kuachia walimu wafanye kazi yao.
Hapo hapo tunapozungumzia tukaa bench, Juma utakuja. Mechi na Jwaneng, Ayubu amefanya zile save za man to man mbili.
Yeah.
Wydad wamepiga mashuti 6 on target, of course goli ni moja, lakini tano zote amezicheza ikiwemo penalty. Unaona Manula tunaweza tukasema ana kazi kubwa sana ya kujitafuta mpaka kufikia
Kazini kwake kuna
Moja ya kusajili goalkeeping, moja ya kumsajili goalkeeping Simba Sports ni kupeleka changamoto kwa goalkeeper
sehemu aliyopo Ayubu. Kazini kwake kuna kazi.
kwa Aishi Manula.
Aishi Manula. Na sio Aishi Manula tu. Utaratibu wa soka, mfano kama sisi tumejiwekea hapa kusajili wachezaji kuanzia 23, 24 mpaka wachezaji 30.
30.
Maana yake ukienda kusajili wachezaji 22 unapeleka upinzani wa namba, kila namba inawe na mtu. Si unaelewa vizuri? Maana yake first 11 wale 11 wanaanza. Ukija kujumlisha 11 na ukaa nje, maana yake unapata 22.
22.
Maana yake mabeki wa kulia wanatakiwa wawe na wawili, mabeki wa kushoto wanatakiwa wawe na wawili, goalkeeping wanatakiwa wawe na wawili. Si ndio? Maana yake ni kupeleka changamoto ili kuona kwamba unapata upambanaji sahihi kwenye nini? Kwenye wachezaji.
Kwenye timu.
Si ndio? Leo umenikumbusha jambo tu. Ayub anakuja nchi hii, tunakwenda Zambia, anakwenda kufungwa zile goli mbili nakumbuka zile.
Yeah.
Yeah.
Watu wakamtoa kwenye michezo. Wengine wakafika mahala kuzungumza maneno ambayo mbele ya kamera ustahili kuyazungumza. Wengine wakasema Simba ameleta goalkeeper bomb. Goalkeeper bomb tunaizungumzia ndio goalkeeper ambaye kwenye taifa la Morocco anachezea FC Rabat. Rabat anakwenda kwa mabingwa wa Morocco. Ndani yake kuna Wydad, ndani yake kuna Berkane, ndani yake kuna Raja Casablanca.
Raja Casablanca.
Na mechi zote amecheza dhidi ya Giants.
Sio maana vizuri? Kikosi cha Morocco cha national team kinakwenda Qatar. Si ndio? Goalkeeper namba 3 Ayubu Lakred. Nendeni mkaangalie yumo. Anakuwa anakuja Tanzania mpira hajui. Kwa nini? Ninachokiamini niwaambie tu wanasema. Mimi ninachokiamini hakuna mchezaji aliyosajiliwa Simba hana uwezo, hakuna. Isipokuwa kwenye football kuna vitu vingi ambavyo mchezaji kuna muda mwingine vinamtoa kwenye reli, anashindwa kuadapt kutokana na mazingira anakutana nayo.
Okay. Kwa hiyo Ayubu amejipata.
Ayubu Alikuja akajitafuta, nafikiri amekaa golini juzi, kila mmoja ameona. Leo ndo maana maswali yameanza kati ya Aishi Manula na Ayubu, nani ataanza? Hayo ni maamuzi ya mwalimu, atakayemuona nani yuko fiti ndio atakayeanza naye.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kati ya ule mjadala wa nani Aishi Manula na Ali Salum ushaondoka, si ndio? Kwa sababu yupo kati ya Ayubu na Aishi Manula.
Upo kati ya Ayubu na Manula.
Lakini nikurudishe nyuma kidogo, ulikuwa unamzungumzia Chama kwamba haanzi na mashabiki walalamiki. Auhisi kwamba mechi ya dabi ndio ilienda kwenda kuleta utofauti wa hichi ambacho tunachoona, kwa sababu miongoni mwa wachezaji walikuwa wanatuhumiwa kwamba wamehujumu timu kwenye mchezo wa dabi, Chama naye alikuwepo. Hauoni kwamba hii imeenda zaidi kwenda kumharibia mchezaji?
Chama yupo na Yanga wameshatufunga. Ukiachia ile mechi ya goli 5. Umeona vizuri? Kwa hiyo mimi sipeleki mtazamo
Hii inakuwa mara ya pili, lakini Kisugu.
wangu katika hicho ambacho kilichosema labda kuna wachezaji wa Simba walihujumu.
Kisugu, hii inakuwa mara ya pili.
Mimi huwa siku zote nakubaliana na matokeo halisi ya mpira. Unapoingia katika mpira lazima ukubaliane mpira una nini? Una matokeo. Ukiingia kichwa kichwa unapigwa. Alipigwa Brazil Brazil.
7.
7. Sio? Sisi tunacheza na Horoya. Ukienda kuangalia renki za CAF, Horoya alikuwa bora kuliko sisi. Kachezea ngapi Horoya?
7.
7. Kuna sehemu lazima tutoke ili football yetu isogee. Sio umeelewa vizuri? Leo angalia mfano mmoja mdogo. Juzi wakati tunacheza na Wydad, tunakwenda kufungwa goli dakika 90 ile. Mwisho, si ndio? Leo wana Simba vichwani vyao wameshajua kwenye football kuna matokeo katili. Nani umemsikia amesema kwamba wachezaji wa Simba wazembe? Hakuna. Maana yake wamekubaliana na uhalisia wa matokeo yaliyofanyaje? Yaliyotokea.
Lakini hata Hans Poppe ashawahi kuizungumza hii kwamba Chama anaihujumu timu.
Sasa mimi ni ngumu kumsemea Hans Poppe kwa sababu Hans Poppe anakuwa na mtazamo wake na mimi nakuwa na mtazamo wa kwangu. Sio? Hans Poppe alikuwa yuko huru kutoa maoni yake kama jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa huru kutoa maoni yangu.
Na nikajua wewe hauko huru.
Lakini kikubwa mimi ambacho nachozungumza ndio mpira. Mpira kwamba ukiingia kichwa kichwa, ukiamka siku mbaya watu wanakugonga. Sisi Dar es Salaam Young Africans tumewapiga goli 5 bras.
Sasa
Ndio?
2011.
Kaseja, Masudi Choro, so umeelewa vizuri?
Batezi.
Haruna Shamte, Kevin Yondani, Juma Usman Nyoso, sio kaka ndio vizuri? Marehemu Mafisango, Uhuru Selemani, Mwinyi Kazimoto. Unakumbuka hiyo bras?
Nakumbuka.
Haruna Moshi Boban, kule pembezoni anatokea Emmanuel Arnold Okwi. Yanga la kufa 5 hiyo.
Felix Mumba Sunzu yupo.
Sunzu. Yanga la kufa ngapi? 5. Walipiga kichwa kichwa tukawapiga. Walipotoka hapo tukaenda nao FA wakaingia kichwa kichwa tukawapiga goli 4.
Lakini hapa sasa unakinzana na maneno yako kwa sababu tarehe 9 Novemba Simba 1 Namungo 1 mara baada ya mchezo ulilalamika kwamba kwa kipindi hichi cha karibuni, kipindi kile sasa wachezaji wa Simba wanaonekana hawajitumi. Wewe ulipeleka mzigo moja kwa moja kwa wachezaji kwamba wachezaji hawajitumi.
Ni kweli? Nilizungumza hivyo.
Na nini kimewabadilisha saizi?
Ni kweli.
Kama saizi timu imebadilika, nini kimewabadilisha saizi?
Ni kweli nilizungumza hivyo. Na endapo ikiendelea kutokea nitazungumza.
Okay.
Kwenye football kuna kitu kinaitwa spirit. Si ndio? Spirit inaonekana mechi hadi mechi. Kuna muda spirit inakuwa iko juu ya upambanaji, kuna muda spirit inapungua.
Iko chini.
Kwa hiyo iko siku ikiwa chini, mimi siwezi kusema leo wachezaji wa Simba wamecheza kwenye spirit kubwa. Siwezi. Na ndio maana hata kwenye game kuna kitu kinaitwa kuna ball kuna nini? Kupossess mpira.
Yeah, ball possess.
Maana yake ile kwenda kutoa takwimu leo timu yako imechezaje? Ndio maana yake halisi. Kwa hiyo mechi ya Namungo nilisema kwamba leo wachezaji wa Simba spirit ya upambanaji iko chini.
Iko chini. Okay.
Sio? Hivi unataka kuniambia naiona Simba kabisa spirit ya upambanaji wa wachezaji iko chini. Nikae mbele vyombo vya habari nisema leo Simba alipambana jasho la damu. Ndio stendi haki.
Okay.
Sio mimi tu, hata mwalimu kwenye dressing room anawaambia wachezaji kwamba leo vijana wangu mmecheza vizuri, spirit ya upambanaji ilikuwa iko vizuri. Iko siku anawaambia leo spirit ya upambanaji haikuwa nzuri. Kwa hiyo mimi kweli nisema mechi ya Namungo. Na baadhi ya wachezaji brother walinipigia simu, walikiri, walisema brother, ulichozungumza ni kweli kwamba ile mechi tulicheza tuko down. Lakini mechi zinazokuja tutajaribu kupambana ili kuhakikisha tunacheza kwenye spirit ambayo kila mwana Simba anatamani kufanyaje? Kuiona.
Kuiona.
Na labda nikuibie siri tu. Mpira wa kisasa hawa wachezaji Wanafanyiwa analysis moja moja hata ya game. Sio mara vizuri? Maana yake nini? Maana yake mwalimu alipokuwa kwenye dressing room anakwenda kumwambia kwamba wewe leo ulikimbia kilomita 2 na something kwenye dakika 36, hukutakiwa kufanya hiki ulichofanyaje? Ulichofanya. Ulitakiwa kukimbia kwenye kilomita 4. Ndio pale pale tunakuja kwenye spirit ya upambanaji.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli nilisema, lakini kusudio nilisema, nimesema kile ambacho nilichokiona. Mimi nikuulize swali sasa, nigeuke mwandishi nikuulize swali.
Ulichokiona.
Spirit ambayo uliiona Simba aliyopambana dhidi ya Namungo ndio spirit ambayo uliiona Simba aliyopambana na Wydad?
Kuna tofauti.
Tofauti huko.
Sasa kama unakaa mbele ya kamera, sio unasemaje kwamba mechi na Namungo wachezaji wa Simba spirit yao haikuwa nzuri, lakini mechi ya Wydad spirit yao ilikuwa iko.
Bwana, huyu ni Kisugu, shabiki wa Simba ambaye tuko naye ndani ya Sports Gear, na sisi tunaendelea namna hivyo tukiwa tunaangalia yale ambayo yametokea ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa kipindi hiki na ambayo bado yanakuwa yanaendelea. Mimi ni Petro Mzigu, Juma Shabani yupo, Kisugu pia vile vile yupo, tukiendelea kuangazia. Nikukumbushe tu www.pmbet.co.tz una nafasi ya kuingia na kubashiri mechi zako, lakini vile vile kuingia katika kasino na kushiriki hapo, ukafanya spin zako hapo, ukawa katika nafasi nzuri ya kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Zawadi bado zipo nyingi, ndo kwanza mshindi wa kwanza dada kutoka Dodoma jana amepatikana, bado una nafasi pia. Bwana, unaona Yanga
Nimeona Dar es Salaam Africans.
kuna namna unahisi bado wako mbele hata kwa kipindi hichi ukilinganisha na Simba?
Unazungumzia nyanja ipi? Kwa sababu kuna
Zote, spirit ya upambanaji, utulivu, hali ya mashabiki, ubora katika uongozi.
Utulivu.
Nazungumzia taasisi sasa mbili hapa nimeziweka mezani.
Wao wanajitafuta, wanaendelea kufanya vizuri. Nafikiri kama jinsi ambavyo ona kwenye ligi ya NBC, unapozungumzia Dar es Salaam Africans maana yake unazungumzia mabingwa, sio? Unapozungumzia Yanga unakwenda kuwazungumzia wana fainali wa shirikisho barani Afrika, sio?
Washirikisho
Unapokwenda kuzungumzia Yanga, Yanga ni wakilishi mwaka huu wa klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo kuna nyanja ambazo Yanga umefanya vizuri na kuna nyanja ambazo Yanga huwezi kuwazungumzia kwamba umefanya vizuri, ndio kwanza wanajitafuta, kwa sababu ninachoamini uzito wa ligi ya NBC, uzito wa shirikisho na uzito wa klabu bingwa ni vitu weight tofauti.
Wanakuja weight tofauti
Huku klabu bingwa Yanga anajitafuta na ataendelea sana kujitafuta kwa sababu mpaka katika ile eneo ambalo ataendelea sana kujitafuta brother.
Ataendelea sana kujitafuta.
Uzito wa klabu bingwa ni uzito wa pekee.
Lakini
Leo jaribu kuangalia 98, 90 Yanga ndo mara ya mwisho anakwenda makundi.
na
Makundi.
group stage
Kutoka 98 kama wa mwisho kutoka 98 2023
Alimaliza wa mwisho kwenye ile kundi.
ndo anaingia
Yanga anaingia tena makundi.
Miaka
Klabu
group stage.
25 baadaye.
bingwa miaka 25. Natoka 98 mpaka 2023 Yanga hajawahi kupata matokeo kwa maana ya kushinda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za makundi. Hajawahi.
Okay.
Ni umri wa binti ambaye kazaliwa, kaolewa na ana mtoto.
Si unaona vizuri? Kutoka 98 mpaka 2023 Yanga hajawahi kuchukua hata nafasi ya tatu kwenye kundi lake. Na ndio maana nikusema anaendelea kufanyaje?
Lakini sasa hizi
Kujitafuta.
lakini sasa hizi ukiangalia
Na ndio maana hii leo niache kidogo hapo, kuna sehemu nataka nipite kidogo, samahani bwana.
Sasa
Na ndio maana hii leo kufungwa kwa Yanga kwenye klabu bingwa sio maumivu, ila kutoka suluhu Simba kwenye klabu bingwa ni maumivu. Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Yanga kafungwa goli 3 na AS Belouizdad, haikuwa story kwenye nchi hii.
Sasa
Simba amekwenda kutoa suluhu na ASEC Mimosas, ndio imekuwa story. Kwa sababu gani? Simba ni uzito wake. Dar es Salaam Africans si uzito wake. Huo ndio ukweli brother. Na ndio maana leo sisi watu wa Simba tunaumia. Tunasema kwa sababu gani kuumia? Kundi letu tulistahili sisi kuwa majanti pale kuongoza.
Lakini nao wanasema ili kundi ambao wenyewe mliokuwepo hii wangekuwepo wao sasa hivi wangekuwa wanaongoza ligi.
Wangekuwepo wao. Wanasema kule wachomoe Medeama na Yanga ukawaweka huku, Medeama na Yanga wale wale wanakuja kuvuka kwenye kundi letu.
Ni kweli. Wajua ni kweli wanachozungumza. Kwa sababu kundi walokuwa Yanga maana yake wanakwenda kumzungumzia Al Ahly. Kundi lile sisi tungekuwepo tulishawahi kuongoza Al Ahly akiwa bingwa namba 1 wa Afrika. Tena wakati huo kundi lile la moto, unazungumzia Al Ahly, unazungumzia AS Vita kutoka wapi? Kongo.
Kocha alikuwa Pitson.
Hapo kuna Masomane, Huko unakwenda kukutana na Ibenge.
Ibenge.
Mnyama kakaa juu pale kaning'inia na pointi zake 13. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia kundi lile, Yanga wana haki ya kuzungumza hicho walichozungumza kwa sababu uzito uliokuwepo katika kundi lao ni uzito mkubwa mno. Lakini Yanga wanatakiwa wakumbuke kwenye kundi lao kuna klabu bora namba 1 kwenye bara Afrika, Al Ahly, ndio?
Al Ahly, yeah.
Lakini ajue kwamba wa pili kwa ubora katika bara la Afrika yuko katika kundi la Simba, Wydad Casablanca. Sasa hapa kabla ya kusema pia wangejaribu kupima na Uzito.
Na uzito.
Wao wanamuona Wydad wa msimu huu anamuona.
Kama ametepeta hivi.
Katepeta.
Unajua unaweza
Kama Jamenka kaenda kampa mtu kwake.
Unajua Kuna muda mwingine Na imani kwamba sisi sote tumekulia vijijini au mjini.
Tena sio Marrakesh ile Casablanca penyewe Mohamed wa tano.
Kuna muda mwingine katika makuzi ya kawaida tutuko mtaani. Zamani sisi tulikuwa na mchezo mmoja tunaimba, kunguru nipe kucha nyeupe. Kuna muda mwingine unatamani kitu hali ya kuwa uwezo wa kukipata huna. Yawezekana matamanio wanaokuwa wanataka Yanga angefika huko na angefanyaje? Angeshindwa. Wewe kama leo katika kundi lako una Belouizdad, katika kundi lako una Medeama, alafu unafika chini unakwenda kulitamani katika kundi ambalo yuko Wydad ambaye mzoefu klabu bingwa barani Afrika. Unataka ASEC Mimosas, mtu ambaye Yanga yenyewe imegeni standard kidogo kwa wachezaji kutoka wapi? ASEC Mimosas ndio wanatamani huko Yanga wafanyeje? Waende. Si umeelewa vizuri? Ukiachilia kuna mwana robo finali zaidi ya mara tatu mara mfululizo Simba Sports yuko huko. Una ile yale si maneno ni sawa mimi bibi yangu zamani alikuwa anasema mimi natamani kufa. Gari zipo, sumu ipo, reli ipo. Mbona hujakaa baba?
Katika hii miaka miwili ambayo imepita hivi sasa, Yanga kumekuwa katika uongozi kuna stability fulani na hatujaona kuteteleka au mashabiki kuzungumzia vibaya uongozi na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya hii miaka miwili Simba kipindi hichi imekuwa ni kama mara ya pili kama sio mara ya tatu hivi. Of course ni mara ya tatu tunaweza tukasema. Kuanzia kipindi cha uchaguzi, tumetoka kwenye uchaguzi zikaja mechi za kwanza za msimu uliopita za Ligi ya Mabingwa Afrika na zimekuja mechi hizi hapa za kwanza za msimu za kimataifa. Unahisi kuna kitu ambacho uongozi wa Simba unapaswa kujifunza katika uongozi wa Yanga kwa namna ya kuleta stability na utulivu kwenye timu?
Hapana. Sisi kama kuna jambo la kujifunza. Sisi hilo.
Kizungu
Kinachotokea, kuna watu wawili ambao wana maisha yao mawili tofauti. Wana Simba kuna maisha yetu ambayo tumesha yazoea. Tukikosa hayo maisha ambayo sisi tuliozoea tuna haki ya kuzungumza. Lakini kuna mtu mwingine maisha yake kuna jambo lolote yeye akikosa, yeye anasema liwalo nani na liwe tu. Soma vizuri. Focus ya Simba, mtazamo wa Simba tofauti na focus na mtazamo wa Yanga. Leo jaribu kufikiria, tumetoka kuzungumza hapa awali. Toka 98 timu haijaingia nini? Makundi. Lakini Yanga wapige kelele, kwao ni jambo la kawaida.
Mafanikio.
Mafanikio. Wao wanaona vitu ya kawaida. Sio vizuri brother. Lakini leo Simba Sports simuona utulivu, tukikosa robo tuna moto pengine unaweza ukawaka tena. Kwa nini tuseme kwenye robo? Kwa sababu ndio maisha yetu sisi tushazoea huko. Tukikosa kwenda kwenye maisha yetu, sisi lazima tufanyeje? Tulalamike. Lakini leo brother, angalia. Kipi ambacho wewe unahisi management ya Yanga wamekifanya Simba wanahitaji kwenda kujifunza. Leo kuna sehemu ambapo watu wanafanyaje? Wanajifichia. Lakini mimi nitazungumza kupitia PM TV, nitawaambia watazamaji. Yanga wanajifichia, wanasema sisi wana finali wakafu wa shirikisho. Hivi leo unazungumzaje Yanga mwana finali wa shirikisho bila kumzungumzia Simba mwana finali bila wa shirikisho 1993? Lakini hilo hawalitaki. Maana yake kama kuanza kucheza finali tulianza sisi. Wanakuja na maneno mengi, ilikuwa mashindano ya Abiola, sio ilikuwa mashindano ya nani? Jamani, haya maneno mnayatoa wapi? Kama rais mwenye mpira wake, mwenye mpira katika nchi ni Rais Wallace Karia, sio? Kathibitisha kwamba Simba walicheza finali CAF, sio? Mwenye nchi yake, mwanamichezo namba 1, mama yetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu amethibitisha kwamba Simba wamecheza finali. Wewe kama unakataa wewe nani? Kwa hiyo kipi ambacho nataka kutuona kwa namna ambavyo wajifunze? Isipokuwa mimi nachoona viongozi wa Yanga wanatakiwa kujifunza kutoka kwa nani? Kwa Simba. Wewe ndio waulize, jamani, imekuwaje nyinyi mmecheza robo finali mara 5 6, sisi hatujawahi kufika ya klabu bingwa bana nafika.
Kisugu hapa hapo.
Wakati unatuambia kwamba Benchika alivyoingia kuna vitu vingi vimebadilika, si ndio? Utawala, utulivu wa timu, si ndio? Baada ya mechi ya Aseki, taarifa zilizopo kwamba viongozi na wachezaji walikaa uwanjani kwa zaidi ya masaa 2.5, sawa. Na kilichokuwa kinahojiwa zaidi, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanalalamikia uongozi kwamba yani viongozi wanakosa nguvu kwa baadhi ya mastaa wa Simba, umeelewa? Na wakasema kama mnaona kuna tatizo, kwa nini hawa wachezaji ambao mnahisi wamekuwa sehemu ya kuihujumu timu wasichukuliwe nini maamuzi? Lakini tukirudi kwenye miaka 4 au 5 nyuma, tuliona Yanga walivunja timu zaidi ya wachezaji 14 waliovunjia mikataba wakaachana nao. Sasa baada ya kuja Benchika, unahisi kwamba kwa sasa hivi viongozi watakuwa na power kwa upande wa baadhi ya wachezaji?
Moja, mimi nafikiri umesema Yanga walivunja, maana Yanga walipokwenda kuvunja maana yake walikwenda kuthibitisha kile ambacho anachokiambiwa ni cha kweli, na ndio maana wakaenda kufanya maamuzi ya kuvunja. Lakini Simba wanashindwa kufanya kwa sababu hii inasemekana. Sasa inasemekana huwezi kupeleka kwenye ukweli. Lakini mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba alitoka mbele ya vyombo vya habari akasema Simba haina matatizo, wachezaji hawadai, kila kitu kinapatikana. Unajua kwenye football mimi ninaamini kuna pati tatu. Huwa niliwahi kuzungumza naye nazungumza. Kuna management, kuna technical bench pamoja na wachezaji, alafu kuna mashabiki.
Mashabiki.
Sio vizuri? Ninachokiamini mimi siku zote, hakuna kiongozi anaweza kuingia kwenye pitch kwenda kucheza. Viongozi atakafanya atakachofanya, mwisho wa siku ataishia nje ya pitch. Na ndio maana kama utakwenda kuirejea mazungumzo ya Benchika siku ya kwanza na wachezaji, anawaambia wachezaji kwamba sisi tutafundisha, sisi tutafanya kila jambo, viongozi watafanya kila jambo, mashabiki watafanya kila jambo, lakini mwisho wa siku nyinyi ndio kioo. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo leo ukisema kuna baadhi ya wachezaji wamelalamika, mimi nafikiri hili waandishi wa habari ndio tusaidieni wachezaji gani ambao Simba mastaa wachukuliwe hatua wanafanya wanavyotaka kuliko na wachezaji wengine, kwa sababu ninachoamini mimi kwa uzoefu wangu kwenye football ya nchi, japokuwa sio mkubwa sana, mchezaji pindi alipokuwa na jambo lake malalamiko, anaweza akamtafuta mwandishi kwa siri, akaenda akampa afu mwandishi akaleta bayana. Lakini kabla haya hajatokea, hakuna jambo ambalo mwandishi aliyekuja akawa akasema jamani, kuna wachezaji ndani ya Simba, wachezaji wa Simba wanaelelewa kama mfalme na kuna wachezaji ambao wanadharaulika. Hili halijatokea. Kwa hiyo wao Dar es Salaam Young Africans walikwenda kufanya yale maamuzi, mimi naamini viongozi wao walithibitisha katika kile kitu ambacho walifanyaje, walichoambiwa.
Lakini of course moja kati ya vitu ambavyo pia vilisababisha maamuzi yao ni swala la performance. Kwa Simba ya hivi sasa tunapoelekea katika dirisha la usajili, aidha hili dogo la Januari ama lile kubwa la kipindi cha majira ya kiangazi, unahisi ni wachezaji wangapi wanastahili kuachwa kutoka Simba?
Ni jambo la kitaaluma, tumwachie Benchika, mimi nafikiri ndio atafanya maamuzi zaidi kuliko mimi.
Kama wewe shabiki, kama shabiki
Kama shabiki wewe pia si una kama unaweza kuona kwamba
na wachezaji wengi umewaona.
Ni mshabiki pekee,
kuna mchezaji hapambani, na maana unaweza kuona kuna mchezaji kiwango chake hakikidhi.
ni mshabiki pekee ambaye naamini kwenye taaluma kwanza mimi, na ndio maana nikasema ninachoamini, wako wachezaji watatoka, wako wachezaji wataingia. Na kwa nini naamini hivi? Kwa sababu naamini hivi siku zote kwenye kipindi cha usajili, aidha dirisha kubwa au dirisha dogo, maana yake kuna wachezaji lazima watoke na kuna wachezaji ambao lazima waingie.
Unahisi Simba anahitaji mshambuliaji mpya? Kama alivyosema Benchika juzi, kuna matatizo katika ushambuliaji. Piga mechi ya Januari.
Kama kasema mwalimu, hata mimi siwezi kupinga katika hilo.
Bwana, huu tuko mzunguko wa 13 wa ligi. Ni tunakaribia nusu ya mzunguko wa ligi. Tunasema ligi inamalizika leo pap, na bodi ya ligi wanamtoa Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli na Aziz Ki. Wanasema jamani, mkagombanie tuzo ya MVP wa ligi. Watakuwa wamestahili.
Kwa vigezo vya kwao watakavyovitumia, kwa sababu wao ndio wamepewa mamlaka, watakuwa wamestahili katika hilo.
Yesu. Kwa vigezo vyako.
No.
Kwa vigezo vyako.
Waliopewa mamlaka ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikateua kamati, si ndio? Kamati wakaweka taratibu na vigezo vyao. Kamati ikaamua kumchagua Pacome. Kamati ikaamua kumchagua Max Nzengeli. Kamati ikaamua kumchagua Aziz Ki. Wao ndio waliopewa mamlaka. Mimi no doubt.
Tunawanyang'anya mamlaka, tunakupa Kisugu. Wachezaji wako watatu mpaka hivi sasa waliokufurahisha kwenye ligi.
Wachezaji wangu watatu mpaka hivi sasa walionifurahisha mimi kwenye ligi. Kwanza mchezaji mmoja kwenye kiungo Yupo katika timu moja ile kocha Morocco ile nani?
Geita.
Geita. Kuna mtu mmoja anavaa jezi namba 5 pale katikati. Wanamuita nani yule? Alikuwa mwaka jana alichezea EF.
EF.
Samuel Onditi.
Ewa.
Samuel Jackson Onditi.
Ni mchezaji wa kwanza ambaye aliyenivutia sana, Samuel Onditi. Lakini mchezaji wa pili ambaye huwa napenda sana kumfuatilia, niseme tu kweli, yule mchezaji wa Azam Kipe Junior.
Kipe.
Kipe Junior. Mwanzo alikuwa ni shawishi. Mwanzo alikuwa machachari lakini hakuwa hatari.
Na hatari.
Lakini sasa hivi amebadilika kutoka kwenye umachachari ameingia kwenye hatari.
Na jana ka assist pia.
Ni mchezaji ambaye kikweli amenishawishi. Lakini mchezaji wa tatu ambaye amenishawishi sana kumwangalia, nikimuona hivi kidogo nasikia burudani kumuona. Basi nimtaje Mudathir Yahya.
Kizungu hebu hapo tuache kwanza.
Hapo hapo.
Sasa ni maoni yako lakini kwamba ule Mudathir uliyemtaja pale pale kwenye ile klabu hivi sasa hizi mechi za karibuni amekuwa anakosa nafasi, lakini hapo hapo ndani ya klabu kuna mchezaji kama Pacome ambaye numbers ziko vizuri na performance yake karibuni imekuwa vizuri. Kwa nini watu wengi wa Simba katika kuzunguka zunguka mnamkopa huyu?
Labda nikwambie Labda kidogo nikwambie.
Au kwa sababu anafananishwa na Chama?
Mudathir Yahya wakati anaanza holding midfield chini ya Mwalimu Nabi, Yanga alikwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mechi ya fainali alicheza yeye pale.
Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi ulivyoniuliza swali ukasema kama wewe
kwa maoni yako.
Kwa maoni yako. Kwa hiyo mimi nikachukua ule mzigo wa Nabi nikaja nikaufanyia research ndani ya kichwa changu. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ukiniuliza, na ndio maana Yanga sasa hivi wana survive kupata matokeo. Kwa sababu mwalimu wao, sitaki kumlaumu kwa sababu yeye ndio mwalimu, sio? Anaanza na kiungo mmoja ambaye ni Khalid Aucho. Unapokwenda katika mashindano ya klabu bingwa, kwanza lazima uwe na nidhamu ya kumheshimu yule ambaye unacheza naye, aidha iwe nyumbani au iwe Ugenini.
ugenini.
Sio vizuri? Mechi moja inanikumbusha ya fainali, nafikiri ilikuwa fainali ya Yanga. Kama sio fainali ilikuwa nusu fainali. Sure Boy Abubakar Sal, kama mnakumbuka ile mechi, alikuwa muda mrefu alikuwa kwenye injury ya kucheza. Sio?
Ni Club Africain.
Club Africain hakucheza. Lakini wakati anakuja kupona, anarudi uwanjani, Mwalimu Nabi anamwambia, mimi leo nakwenda kukupa jukumu la kufanyaje? La kucheza. Sure Boy anamwambia mwalimu, mimi sijafanya training. Anamwambia hapana. Naamini kuna kitu unacho, una uwezo mkubwa kwenda kusaidia timu. Na akaenda kupiga mwingi, yeye ndo akawa man ndio mechi. Kwa hiyo mimi kwangu ukiniangalia katika viungo vya sasa wa karibuni, sio? Ukiniambia chagua, namchagua Mudathir. Mimi kwa mtazamo wangu kuna vitu ataniofa vingi kuliko huyo ambaye nani. Lakini shida moja nimalizie. Shida moja nimalizie. Makocha wote maprofessional asilimia kubwa wanapoingia kwenye timu huwa wanapenda kuwapa nafasi na kuwapa muda wachezaji maprofessional. Sio umeelewa vizuri? Lakini iko siku siombei. Sababu mimi lazima niseme kweli. Huwa siwezi kukaa mbele ya kamera nikamwomba Mungu isaidie Yanga ifanye vizuri, Simba ifanye vizuri, siwezi kufanya hivi. Na iko siku katika mechi hizi za klabu bingwa, mwalimu wa Yanga Gamondi akapata akili ya kustuka, akamwanzisha Mudathir Yahya na Sure Boy. Mimi naomba PM siku moja mnitetee na tuje kuzungumza hiyo mada.
Swali la mwisho. Tumeona Azam kwenye mechi tatu, si ndio? Mechi ya kwanza wameshinda goli 5, mechi ya pili goli 5, mechi ya tatu goli 2. Ina maana kwenye mechi tatu wamefunga magoli 12. Tarehe 1 mnaenda kukutana nao. Hawaogopeshi?
Ni mechi itakuwa ngumu. Mimi naamini kwanza mpinzani wa kweli wa Azam ni Simba Sports. Mpinzani kweli wa Azam ni Simba Sports.
Ibwe juzi kazungumza anasema dabi yao ngumu ni Azam na Yanga, sio Azam na Simba.
Ibwe mimi mdogo wangu tumsamee tu. Na ili tujue yeye amesimamia katika upande gani, ingewezekana siku mngemwita PM na mimi tuje kuzungumzia, tujadiliane kwa pamoja hilo. Tuvute mechi za Azam na Yanga, tuvute mechi za Azam na Simba. Tuingie kwenye hesabu ya kweli. Tutapata mpinzani wa kweli kati ya Yanga na Azam, Azam na Simba, nani mpinzani wa kweli? Lakini waambie tu, moja aliyesababisha Simba mwaka jana tusikue ubingwa ni Azam.
Kafungwa jana.
Kafungwa Azam.
Mmoja aliyesababisha sisi mwaka jana tusicheze fainali ya Azam Federation Cup ni Azam, ametufunga Mtwara.
Ni Azam.
Sio? Katika watu waliochangia mwaka jana Yanga kwa mabingwa ni Azam Football Club, umetoa pointi nyingi kuwapa Yanga. Kwa hiyo kama yeye amesema wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans ni kweli. Sasa nikupe kitu kingine cha ajabu. Katika timu haijawahi kupata pointi katika Azam Complex. Azam na Simba wakicheza ni Simba. Na katika timu iliyochukua pointi 3 katika uwanja wa Azam mara nyingi ni Yanga kuliko timu nyingine yoyote katika uwanja wa Chamazi Complex. Sio maana vizuri? Na kuna kitu kidogo tu hapa nikupe. Kitu kidogo sana hapa nikupe. Ndio timu ambayo Azam inacheza na Yanga Jumatano, wanaruhusu Yanga Jumatatu kwenda kucheza mechi ya kirafiki katika uwanja wao.
Sawa sawa, hapo hapo tumesha kuelewa. Of course kutokana na muda kwa kumalizia, naomba dakika moja tu yako. Novemba 21 mashabiki mlikutana pale makao makuu ya Simba na mkaitwa mashabiki wa Simba wenye nguvu ya ushawishi. Baada ya kutokea yale yote yaliyotokea, hili jambo ni kama lilileta mgawanyo. Hata tukikutana na mashabiki wengine, unaweza kupata kwa mwekea mtu anasema nendeni nikaongea na mashabiki wenye ushawishi.
Ushawishi.
Yani ni kama nyinyi ndio wenye Simba yenu na kuna wengine, na ilienda mbali zaidi mpaka kutolewa shutuma za ninyi kupewa pesa na viongozi kwa ajili ya kufanya kile ambacho kimefanyika, na mawazo yenu yamefungwa katika zile pesa ambazo pengine labda mlipata ili kwenda kuongea vile.
Kina Mzaramo pia nao wamejitenga.
Haya ni maneno ambayo yanakuwa yanaendelea mtaani, of course hayana uthibitisho wowote, lakini jambo kama hili kama ulilisikia au hata kama hujalisikia, unahisi linakuwa lina picha gani hasa?
Kwanza niwapongeze wote ambao waliozungumza hayo maneno. Walikuwa na haki na hicho kitu ambacho walichokizungumza.
Na mostly kwa baada ya mechi ya ASEC.
Na mechi ya ASEC. Na ndio maana Waswahili wanasema siku zote usikwende kufanya maamuzi katika jambo ukiwa na hasira. Usiende kufanya maamuzi katika jambo hasira.
Ukiwa na hasira.
Leo ni kweli kwamba sisi tumeshtumiwa kwamba tumeitwa mashabiki wenye mvuto. Lakini sisi PM nyinyi mtakuwa mashahidi. Kabla hiki ambacho kilichotokea, wale wote tulioitwa kuitwa mashabiki wa mvuto ndio watu ambao tulikuwa tunaishi mitaani kwenda kufanya hamasa.
Naam, ndio.
Si naeleweka vizuri?
Ndio.
Pia mtakuwa mashahidi, tulikuwa wote mitaani, Tandika wote, Stili wote, Mbagala tuko wote, Tabata tuko wote, Buzo tuko wote.
Yeah, ndio nilikuwa nazungumza na Buza kule.
Sasa jiulize, kabla ya haya hapo mwanzo, pale mwanzo tulivyokuwa tunaitwa na kushindwa mitaani, haya yalikuwa yametokea. Maana yake mashabiki wa Simba wamekwenda kuhamaki haya, walikuwa na hasira kutokana na matokeo ambayo yaliyotokea. Sio? Na mimi siwachukii, mimi nawapongeza kwa sababu hasira zao zilikuwa ni ujumbe kupeleka kuona Simba inafanya vizuri.
Vizuri. Sawa sawa.
Sio, unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo mimi binafsi kwanza niwapongeze kwa kile kitu ambacho walichokifanya. Sio? Maana yake walishindwa kwenda kudhibiti hasira zao baada ya mauzi kufanyaje? Kupata. Sio vizuri? Ninachoamini Simba inabaki kuwa Simba ni moja. Na slogan yetu Simba nguvu moja.
Moja.
Tukienda kufanya vizuri zidi Wydad, tukafanya vizuri kwenye ligi, hakuna mshabiki mwenye mvuto wala hakuna mshabiki mwenye muono. Wote Simba tunakuwa kwenye nguvu moja.
Moja.
Lakini sisi mashabiki ambao tunaambiwa wenye mvuto, lakini jamani nendeni rudi nyuma. Ndio mashabiki ambao kila siku sisi tunashinda Mbagala mitaani kwenda kuisupport timu na kufanya hamasa. Sio umeona vizuri? Lakini maneno yao yamekwenda yamejenga hawa mashabiki.
Benchika huyu.
Sio wenye mvuto, sisi tuwekeni pembeni. Hawa mashabiki waliotukua wanatushutumu sisi ni mashabiki wa nini? Wa mvuto. Maneno yao yamejenga kwa sababu walipokuwa wanakwenda kushutumu walimgusa Kisugu. Maana yake shabiki mwenye mvuto.
Mwenye mvuto.
Wakaenda kugusa management ya Simba. Wakaenda kugusa wachezaji, sio? Lakini hizi kelele baada ya kupigwa watu wakakaa chini, tatizo nini? Huyu anasema timu haichezi vizuri, huyu anasema mwalimu, huyu anasema viongozi, anasema hapana. Ngoja tuanze moja. Wameletwa Benchika, Simba Sports imeonekana.
Sio Kisugu tena, ni wao, sauti zao. Bwana huyo ni Kisugu anamaliza hivyo na sisi tunamaliza hivyo. Tumekuwa na takriban kama dakika 50 hivi za nguvu ambazo tumeweza kugusia kwa ukubwa yale ambayo yanaendelea ndani ya Simba. Bwana Kisugu, nikushukuru sana kwa ujio wako hapa, na pindi tutapokuhitaji tena karibu. Sisi ni familia na hapa ni nyumbani.
Na mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana PMTV. Kiukweli niseme kabisa my heart kutoka ndani ya moyo wangu. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya sana kazi nzuri.
Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo mnavifanya, mimi naendelea kukuombea sana. Moja, kutupa support Simba Sports pindi tunapofanya mambo yetu ya hamasa. Mmekuwa na nyinyi na sisi muda wote, na naamini Simba hapa ilikofika mchango wenu PM ni mkubwa sana. Lakini wa pili, nakushukuru sana, kupongezeni. Bila ya PMTV Kisugu nisingefika hapa ambapo ilikofika. Wa siku zote mimi naamini waandishi wa habari ni moja watu ambao waliopelekea mimi kuonekana shabiki mwenye mvuto kwa mujibu wa kwa hiyo nikupongezeni, nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, niendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwasisitize tu kidogo, naamini siku zote habari ni taaluma. Mmekwenda mmekaa darasani, mmesoma hilo, mmekwenda vioni, mmesoma hilo. Nendeni mkasimame kwenye taaluma. Kwa sababu najua siku zote taaluma yenu wanahabari ni taaluma ngumu. Ni taaluma ambayo inajenga kwa muda mchache na taaluma ambayo inabomoa kwa muda mchache.
Na inabomoa.
Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe.
Nyeupe.
Hongereni sana PM, nafanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Bwana, magazeti kwa haraka haraka leo, Mwanaspoti amesema Matola Benchika wagawana usajili, Chama mambo magumu, tumetoka kuligusia hapa, lakini sasa ni Master Man Robota Bora, huu ni usajili mpya Yanga. Lakini vile vile gazeti la Sport Extra wamesema Yanga yamkalia koni striker Msauzi, na hapa kuna picha ya Ranga Chivaviro. Habari hizi utazipata kupitia PM Sports Updates. Mimi ni Petro Mzigu kwa niaba yake Juma Shaban na Kisugu, www.pmbet.co.tz wametuwezesha sisi kumaliza hivi. Ni kutakia wakati mwema, endelea kutazama PMTV.
Crazy Rocket now available on PMBet.